9 na kitu, ya 9 na 10 na kitu huko. Kwa ni maeneo ambayo watu wameishi, na eneo la Nyamongo mgodi ule umekuta watu wanafanya mining pale, ni tofauti na migodi mingine. Kwa hiyo ni ardhi za watu, ni mashamba ya watu, ni miji ya watu. Na ukisoma sera yetu ya madini ya mwaka 2010, ukisoma sheria ya madini na marekebisho yake tuliyofanya mwaka 2017, inatamka wazi kwamba unapotaka kuhamisha mtu kwenye eneo lake, umekuja umekuta hapa kuna dhahabu, hii ni nyumba yangu, kuna dhahabu hapa chini, wewe unahitaji dhahabu, uchimbe. Cha kwanza sera inasema utanifanyia kitu kinaitwa relocation, unanihamisha kwa makubaliano, relocation. Unanilipa fidia inaitwa fair, prompt and adequate compensation, kwa makubaliano. Nisipotaka tuachane, hiyo biashara imekufa, niachie eneo langu, au tuingie ubia kwamba bana, hapa kuna dhahabu chini hapa kwenye nyumba yako, nitakuhamisha, nitakulipa, au aidha tutaingia ubia, mimi nikichimba nitakupa labda 3%, nitakupa 2% kulingana na makubaliano. Lakini kumekuwa na mgogoro wa muda mrefu sana. Eneo la Nyamichere, eneo la Mramba, mjini kati, watu walifyekewa mazao pale tangu mwaka 2001. Wameenda wakafanyiwa uthamini, wakaambiwa wanalipwa fidia mpaka 2011 mazao yakafyekwa, nyumba zikabomolewa, wakapewa namba zile na tena ilikuwa ni task force ya serikali, wakapewa namba kwamba bana, namba yako ya malipo John Heche ni hii, na gharama yako ya kukulipa ni milioni 10, ni milioni 20, ni milioni 30, ni milioni ngapi. Tangu wakati huo mgodi ukaja ukasema sasa sisi hatuna tena uhitaji na hilo eneo, kwa sababu sisi tumeamua kwenda underground. Kwa sababu mwanzo walikuwa wanachimba open cast. Open cast ni ile wanakata shimo hivi wanashuka nalo. Underground wanadidili kama hapo wanadrili, wanatembea chini kwa chini humu, unaweza ukakuta wako Ilazo kule au wako Bungeni, chini kwa chini huko wanachukua mali huko chini. Na ule ni mgodi unaozalisha kuliko karibia migodi yote ukitoa GGM ya Geita. Mgodi namba 2 kwa kuzalisha ni huu. Na mind you, mgodi wa GGM Geita ni mgodi ambao uko kwenye top 10 ya migodi inayozalisha Afrika. Hebu imagine mko kwenye nchi ambayo eti mnakosa dola. Juzi wametuambia tunakosa dola. In abundance of water a fool is thirsty. Tumekosa dola. Nchi hii pesa yenye thamani duniani kuliko pesa zote ni dhahabu. Ukitaka pesa yako iwe na nguvu, iwe backed na dhahabu, kwamba una deposit ya kiasi gani ya dhahabu, ndio currency yako inakuwa na nguvu. Sisi tumekosa dola hapa, lakini wazungu wanauza dhahabu kutoka ndani ya nchi yetu ya dola bilioni 2. Dola bilioni 2 ni trilioni 5 ya Kitanzania. Unakosaje dola? Watu wako wanastavu vipi? Hii nchi ya ajabu ambayo mnaagiza hadi ngano. Hamwezi kulima ngano yenu. You have the government in place. Sasa ndugu zangu, ili nisitoke nje ya kitu ninachotaka kuzungumza. Watu walibomolewa pale nyumba zao. Baadaye mgodi ukabadilishwa ukasema sisi hatuhitaji tena hayo maeneo, tunakwenda underground. Sasa mtu anamuuliza, jamani, hauhitaji mimi, ulishabomoa nyumba yangu, mimi nakaa wapi? Ulishavuna miti yangu, ulishakata mazao yangu, ulishafanya nini? To date tunavyozungumza hawajai kulipa. Juzi ndio nimesikia wanaitwa, tuliweka mwaka 2017 mimi nikiwa mbunge, Profesa Muhongo akiwa waziri wa nishati na madini aliunda kamati ikaenda ikachunguza na ikakubaliana na hoja za wananchi kuhusu mauaji, kuhusu malipo, kuhusu nini. Tukakubaliana kwamba kwa sababu mgodi hauhitaji tena hilo eneo, watu walipwe 8% ya kile walichokuwa na kidai mara miaka yote ambayo mgodi umewachelewesha, means kuanzia mwaka 2011 mpaka 17.
Walipwe na fidia na usumbufu, walipwe na nini. Kwa hiyo watu wakawa na package fulani ambao wamekubaliana nayo. Mgodi haukutekeleza hayo mambo. Juzi kupitia huyu jamaa huyu ambaye hajachaguliwa na wananchi, wamekubaliana kwamba watu wakalipwe kifuta jasho. Wewe ulikuwa na nyumba ya milioni 100, eti kifuta machozi. Huyu anayekufuta machozi anasema hayuko responsible. Unanifuta machozi gani kama hauko responsible na ulichonifanyia? Mtu alikuwa na nyumba ya milioni 400, alikuwa anatakiwa kulipwa na mgodi milioni 400, anaambiwa chukua milioni 1.5. Tunavyozungumza kuna mgogoro mkubwa wa eneo la Komalera. Mgodi wamekuta dhahabu ya kutisha pale mwaka 2020. Wakapeleka zuio kwa wananchi kwamba wasiendeleze maeneo yao tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2020. Wakakaa mwaka mzima mpaka tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2021 wanakuja kuambia wananchi tunataka kuwalipa. Watu walioendeleza, waliofanya nini, wanawaambia sisi tulipiga picha ya satellite mwaka jana, hapa hakukuwa na miti, kwa hiyo hii miti uliyopanda hatutailipa fidia. Kama umejenga nyumba haikuwepo mwaka jana tulipotoa zuio, hatuilipi fidia kwa sababu wewe ni tegesha. Hebu fikiria ujinga wa kiwango hicho unafanyika kwenye nchi na serikali ipo, kwamba wewe una ardhi yako, mimi John Heche nahitaji ardhi yako, nije nikwambie usiendeleze ardhi yako, kwa hiyo usilime, ufe na njaa na ardhi yako ipo. Usubiri mpaka huyo mtu mnunuzi atakaye kuja kwa muda anaotaka ndio aje kukulipa. Duniani hapa na nchi hii tuna kitu kinaitwa willing seller, willing buyer. Una nia ya kuuza na mimi nina nia ya kununua, ndio tunauziana. Wamekaa mwaka mzima wanakuja kuambia watu tuna picha za satellite za mwaka jana. Mgogoro huu unaendelea mpaka sasa, wamevunja nyumba za watu Komalera, watu wako mahakamani Musoma, na wengine ndio hao wameenda, na wengine wameuawa, watu wanalala nje tunavyozungumza. Sasa kwenye hii taarifa ya mgodi yenyewe wanasema wao wenyewe, hii kampuni sio Heche aliyoiajiri, hii Europe Council nini, Euro Conflict and Security, ni mgodi wenyewe. Wanasema kulikuwa na ufisadi mkubwa unafanywa kati ya wafanyakazi wa mgodi, watendaji wa serikali, wanasiasa. Ukizungumza wanasiasa hao ni CCM, wanasiasa wa CCM. Na hii hujuma yote, pesa zinatolewa zikalipwe fidia, watu wanazipunguza. Kwa hiyo mtu anatakiwa kulipwa milioni 400, wanamfanyia hujuma, wanamlipa hata milioni 2. Mimi nina cheki mtu amelipwa shilingi 100,000. Ardhi ya 100,000 iko wapi nchi duniani hapa kwenye hii nchi? Ardhi ya 100,000 iko wapi? Mtu amelipwa 27,000 na hizo cheki. Hebu fikiria kwenye nchi hii kwamba eneo lenye mali, lenye dhahabu, ambalo nchi nyingine wamewafundisha wananchi hawauzi hata hayo maeneo, wanaingia mikataba tu na mgodi kwamba bana, listen, mimi utanipa 0.3, mtu wako anakaa pale ananyosha miguu. Watu wa Tarime wakipata ile mali, ndugu zangu, nyie watu wa hapa, mtu akipata hela pale kwa kulipwa vizuri, atakuja atajenga hapa nyumba. Fundi wa hapa atapata hela, ataajiri mtu kufanya kazi kwenye nyumba yake, atafanya manunuzi humu humu Tanzania, akinunua gari, akinunua mafuta, akifanya nini, atanunua tairi, tairi zinaingiza uchumi kwenye nchi yetu. That's how you grow your economy. Sasa watu wanaiba. Hii wanasema, hawa jamaa wanasema due to data access restriction and the data scarcity, it is not possible yet to quantify the overall US dollar value of the different activities. However, a rough estimate on the financial and losses that can be calculated due to theft, intrusion, and corruption in land valuation process only put this at dola milioni 11. Yaani hawa jamaa wanasema wamekosa taarifa, wamekosa data za nini?
Za uhakika, lakini kwa zile tu walizopata na wameestimate na estimation yao ni chini. Ufisadi uliotokea kutokana na migogoro ya ardhi hiyo na kulipa watu na kuibia watu na nini na nini ni dola milioni 11 za Kimarekani. Dola milioni 11 za Kimarekani ukizibadilisha kwa pesa ya sasa ya Kitanzania unazungumzia bilioni 70, bilioni 50 na kitu. Sababu dola si 2500. Dola ni bilioni 25 plus 28, 20, inafika 30. Hebu fikiria bilioni 30 zingelipwa fidia kwa watu wa Nyamongo pale, ni kiasi gani cha Watanzania wangekuwa wamenufaika na ni kiasi gani cha Watanzania wangekuwa wamepata uchumi. Kwa hiyo ndugu zangu, kampuni hiyo ilitoa taarifa za uchunguzi wake tarehe 17 Novemba mwaka 17. Tangu mwaka huo taarifa hizi zilipotoka walizificha kwa sababu walikuwa hawataki zionekane. Mahakama imekuja kuwabana wiki mbili zilizopita ndio wakazitoa hizi taarifa za mwaka 2017. Taarifa hiyo ya uchunguzi ilionyesha kuwapo kwa mtandao mkubwa wa kihalifu unaohusisha wafanyakazi wa mgodi, wakandarasi, vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania na wanasiasa wa CCM. Aidha, mtandao huo ndio uliokuwa unahusika na wizi wa mashapo ya dhahabu yenye thamani kubwa kutoka ndani ya eneo la mgodi lenye ulinzi mkubwa. Mtandao huo ulihusisha pia kutayarisha taarifa feki za uthamini wa ardhi kwa ajili ya ulipaji wa fidia. Taarifa feki. Kwa hiyo watu unadai milioni 10 wanakuandikia milioni 2, lakini wao wanajua wanavyoipandisha na wanachukua hela zile nyingine. Kesi sisi tumeshtaki, hata hivi tunavyozungumza kuna kesi inaendelea ya wananchi. Naomba ile simu yangu niwe precise. Kuna kesi inaendelea, nikusomee, kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya kule kwetu, kanda ya Musoma. Nikusomee hapa, naitwa nani huyu? Kuna kesi ziko mahakamani, nikusomee na namba zake, kwa watu kuvunjiwa nyumba baada ya kukataa kuhama kwa sababu malipo ni kidogo, sio? Wakakataa kuhama wananchi wa Komarera, nimekwambia. Na mimi nilizungumzia mambo haya. Kuna land case namba 4 ya mwaka 2023 ambayo watu wetu iko in the High Court of United Republic of Tanzania, Sub-Registry of Musoma. Kuna watu wakina Modesta Mahando Matiko, Mbusiro Roswe, Nyamancha, watu wengi, Kisiri Wambura, Kisiri Rawe Chacha, hawa wamefungulia kesi haya mambo. Kuna miscellaneous land application namba 43 inaendelea ya mwaka 2022. Kwa hiyo Bwana Deo nikwambie tuna kesi nyingi. Kuna land case namba 27 ya 2022, tuna maelfu ya kesi yako mahakamani. Kwa hiyo haya maneno sio ya kuzua. Tumeumizwa sana. Watu wetu wameumizwa sana. Naweza kuwaonesha hizi ni baadhi ya clip, watu wako nje.
Siku hiyo nilikuwa nagawa karatasi.
Alafu hao watu hata wakienda kulipa watu
Ndachi na tumira
hawawapi cheki. Ni malipo gani wewe unaambiwa saini tu hapo uondoke? Unanielewa?
gukora
Hakuna cheki. Huyu ni bibi anaongea hapo Kikuli, anazungumza mambo yanayofanya nini?
kuchireta hano nkoroke bono mwana wane ore hano.
Unaona? Haya ni matatizo makubwa ambayo watu wetu wamepata. Nyumba zimevunjwa. Hizi hapa ni picha za watu wakiwa nje. Hizi hapa ni nyumba zimevunjwa hizi. Sio? Hizo hapo zimevunjwa na mgodi. Watu wamebaki nje. Kwa hiyo we are not fabricating nothing here. Kitu tunachokizungumza ni kweli mtupu. Na najisikia vibaya sana kwa sababu sheria za nchi yetu zinataka hawa watu wa nini? Wapate haki yao.
Ukisoma Tanzania Mineral Policy ya mwaka 2009 inaeleza namna ya watu kupata haki. Bwana nani Stanislaus, unauliza kuhusu mauaji. Mauaji Jamongo ni ya kugusa. Hata wiki iliyoisha mtu amepigwa risasi pale. Kwa ukitaka mimi nikupe idadi ya vifo pale ni vingi. Mpaka Muhongo, kamati ya Muhongo imechunguza. Uthibitisho wenyewe ulioko serikalini ni watu 99 serikalini. Na hizo ni kwamba serikali kuna vitu vingi tu wali, lakini mauaji ni ya watu wengi, ni mamia.
Tunafahamu kwamba Tanzania kuna vyama vya siasa na mnatusaidia sana kupata hizi taarifa kama leo ambavyo umeweza kuongea na vyombo vya habari na waandishi hapa. Lakini juzi tu chama tawala kwa maana CCM kimemchagua katibu mwenezi na uitikadi Paul Makonda, na akasema baada ya kuchaguliwa tu akasema kwamba Tanzania kwa sasa hakuna vyama vya siasa bali kuna watoa taarifa na watoa maoni. Hili mnalizungumziaje?
Brother, tunazungumza mambo makubwa ya nchi. Hao watu ni failures. Who is Makonda? These people are failures. Wameshindwa miaka 61, hakuna maji, hakuna barabara, hakuna shule. Tunazungumza matundu ya choo kwenye katikati ya utajiri. They are failures. Kwanza hata watu wanaowasikiliza, mimi nawashangaa. Who is Makonda? Tumlete kwenye hoja kubwa kama hizi za nchi. Kama sisi tungekuwa watu wa taarifa wangetupiga risasi. Unampigaje mtu wa taarifa risasi? Lissu amepigwa risasi hapa na serikali ya CCM wakiattempt kumuua. Kwa nini walimpiga risasi kama sisi ni watu wa taarifa? Kwa nini wanatufunga gerezani? Ukitaka kucheza na nguruwe kwenye tuni yake, atakuvuta kwenye matope. Na kwa sababu yeye ana uzoefu mkubwa kwenye matope, atakushinda kule kwenye matope. Kwa hiyo unachojiepusha, usicheze naye kwenye matope. He's not in my equation. Concentrate kwenye mambo ya nchi yetu.
Bwana, hizi ni ripoti kutokea ofisi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda ya Kati Dodoma. Nazungumzia ofisi kuu za Chadema kanda ya Kati Dodoma, ambapo leo mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche, ambaye pia ni mbunge wa wananchi kama ambavyo wengi wanamtambua hivyo, alikuwa anazungumza na waandishi wa habari, na miongoni mwa ambao ameyazungumza ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mgodi wa Barrick, lakini pia mengine mengi ambayo ameyazungumza pia ni kuhusiana pia na ya issue ya Paul Makonda ambaye ni katibu itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, baada ya kusema kwamba Tanzania hakuna vyama vya siasa ila kuna watu wa taarifa. John Heche amezungumza yote hayo leo akijibia pia kuhusiana na swala hilo. Hivyo mengi unapata kupitia YouTube channel yetu ya A Digital. Mimi naitwa Msami Nation, nyuma ya kamera ni Amani. Twende YouTube channel yetu ya A Digital uweze kujua yapi ambayo amezungumza kwa undani zaidi.